Nini? Wanakuchungulia, wanatunga mbinu, wanatunga mbinu za kukutenda. Baada ya kukuchungulia usiku kwa umelala, hao wametia timu. Nini? Tulimuona mchana ameulamba sana, tulimuona mchana amependeza sana, tulimuona mchana alikuwa na moja mbili tatu, lakini walitangulia kwanza kukuchungulia, kukuangalia. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo wanakuja pale usiku wanakuwekea magonjwa mbalimbali, ama kansa, ama presha, ama kisukari, magonjwa ama uvimbe. Lakini kabla hapo ilianza kwanza kukuchungulia. Wamekuchungulia, wamekuangalia. Unakuta kuna libabu limoja au libibi fulani au limama fulani ama lidada fulani ama likaka fulani linaangalia watu vibaya kweli, linachungulia. Kumbe nini? Hayo ni macho ya uovu. Macho nini? Macho ya uovu. Leo kila jicho la uovu uliokuangalia kwa ubaya tunalitoboa kwa jina la Yesu. Kila jicho la ubaya aliyokuchungulia na likasababisha kukuletea mabaya, leo tunatoboa kwa jina la Yesu. Hebu sema toboa kila jicho la uovu. Toboa jicho la uovu. Toboa jicho la uovu kwa jina la Yesu. Amen. Unaposema natoboa, ulimwengu wa roho kuna umbali, wanatobolewa macho kabisa. Kupitia mimacho ya uovu ndio watu wengi wanapatwa na mabaya. Anakuangalia, anakuangalia, anakushusha, anakuangalia, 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 yani mpaka anakosa amani. Kupitia hapo mabaya anakuja kwako. Lakini Bwana ametuambia leo, toboeni macho yao. Toboeni. Angalia kwa heri, kwa shari, toboa kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ndio maana katika kuangalia angalia huku kuna namna mbili za kuangalia. Kuna namna mbili za kuangalia. Kuna kuangalia kwa macho ya kimwili. Kuna kuangalia kwa macho ya kimwili. Kama hapa mimi unavyoniangalia hapa, unaniona kwa macho ya kiroho ya kimwili. Hebu kila mtu niangalie hapa. Unaniona kwa macho ya kiroho ya kimwili? Unaniona kwa namna ndotoni uko umelala au unaniona kwa maono au kimwili? Kimwili eh? Kwa hiyo kuna kuangalia kwa kimwili. Hapa mimi unaniangalia kwa kimwili. Unaniangalia? Lakini pia kuna kuangalia kwa kiroho. Kuna kuangalia kwa kiroho. Kuna kuangalia kwa kiroho. Unaweza ukaangalia lakini utizame kwa macho haya ya nyama. Unaangalia kwa macho mengine, kwa macho mengine. Kwa sababu kwenye Efeso 1:18 imeandikwa, na macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru mpate kuona. Na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kuona. Hebu kila mtu sema, na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kuona. Sema tena, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kuona. Mtikise mwenzako mwambie, macho ya moyo wako yatiwe nuru mpate kuona. Tikise mwenzako mwambie, macho ya moyo wako yatiwe nuru mpate kuona. Tikise mwambie, macho ya moyoni, macho ya moyoni yatiwe nuru mpate kuona. Unaona eh? Kwa hiyo kuna kuangalia kwa kimwili na kuna kuangalia kwa macho ya kiroho.